Lolote atakalo utenda. Moyo umejaa makovu, siku zimejaa simanzi. Nani wa kumpa furaha faraja, arudi kama zamani? Tala, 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 Tala wewe, Tala, tunakupenda, ufanye vyo. Tala, Tala, Tala mama, Tala, Tala wewe, Tala, tunakupenda, usifanye vyo. Makosa yafanywayo jana ndiyo mabaya ya leo, yanatia uchungu, yanaleta kero. Tala, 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 usilie somebody.
Tala, unafikia hatua kunisikia kisu mimi mamako? Sasa hii safari ni ya wapi mwanangu, ambayo umebebelea visu mkononi na mabegi mgongoni?
Tala. Tala. Wetala. Wetala. Wetala.
Unataka nini kwangu?
Kuna taarifa nahitaji nikupe.
Ni taarifa gani hizo? Na unahisi hizo taarifa zinanihusu mimi?
Ukiwa ni miongoni mwa wanakijiji wa Mzinga wa Nyuki, ni lazima usifahamu.
Haya, ongea.
Kuna matukio yanaendelea katika kijiji cha Mzinga wa Nyuki. Ila cha ajabu wanaofariki ni watoto wa kiume tu na wababa kwa ujumla.
Ondoka!
Sifa. Kiongozi yuko?
Kiongozi
Yeah.
yuko hapo jikoni anaongea na Mita.
Anaongea na nani?
Si umeona kiongozi?
Ndio.
Eh, yuko hapo jikoni anaongea na Mita.
Sikia Sifa. Mimi niko serious, afu huu sio muda wa masiara. Nimekuuliza kiongozi yuko wapi? Unaniambia anaongea na Mita. Una uhakika kiongozi anaozungumza na Mita?
Nimeona hapo jikoni anaongea na Mita.
Mita.
Eh.
Mita. Unaonaje tukimshirikisha kiongozi, tukamuita, tukajadiliana naye tukiwa watu watatu, mimi, wewe na yeye. Wewe unahisi itakuwaje?
Sawa, kamuite.
Naomba msisahau, kabla tujapumzika tuna kikao.
Nguzo, tunakufa.
Shoga yangu, udugu wangu, shoga yangu
Hivi we kiumbe, kwani leo umeamka na roho yangu ama?
Mati, cha msingi zaidi nisamee mimi. Naomba unisamee sana, naomba unisamee shoga yangu. Kwa zile taarifa nilizokupa asubuhi zile, nisamee Mati. Nimewaona wauaji kwa macho yangu mwenyewe na mauaji waliofanya. Nakwambia nimeshuhudia huko. Hey, Mungu we. Nimeshuhudia mwenyewe.
Kwani akina nani?
We na wewe, mbona Mungu pia mwenzio?
Nisiseme, nisiseme. Nisiseme nimeona wauaji wanafanya mauaji, mimi nisiseme. Nimeona kwa macho yangu wawili, nimewatazama pale nakwambia. Wewe.
Kwani kuna nini?
Kama vitu hamvijui, tuulizeni sisi. Tunajua mwanzo hadi mwisho wa haya yote.
Haya, mwache yeye anayejua atuambie. Tuambie wewe, unayejua wewe, tuambie, mwache tueleze yeye anayejua.
Hapana. Nyie kama mnaamini aminini. Mtajua wenyewe. Mimi kwa Irene naondoka.
Mbona mnanichanganya?
Hey bana, achana na huyo. Mimi nakwambia nimeshuhudia yale mauaji, watu wanaviua kwa macho yangu. Watu wanaua kikatili, watu ni wakatili jamani.
Shida madi. Shida kama shida. Eh? Hey, karibu.
Asante.
Habari yako?
Habari yangu ni nzuri, ila haiwezi kuwa nzuri zaidi bila ya wewe kuwepo kwenye moyo wangu.
Oba. Mimi nafikiri uzima wa afya buheri kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio muumba mbingu na ardhi na muumba wa viumbe vyote vya duniani. Sijui unatambua hilo?
Wala hujakosea. Ila yeye ndio aliotupa maamuzi na mamlaka ya kumchagua mtu mpendaye. Somba, nataka nirudie tena kukwambia, mimi nakupenda, tena nakupenda sana, na upendo wangu unamaanisha. Heshimu basi hisia zangu. Nikwambie mara ngapi ili uweze kustiri mtima wangu? Somba, tafadhali heshimu hisia zangu.
Yeah. Sasa itakuwa uchulo. Huu uchulo. Na hii dunia jinsi inavyokwenda sasa naona inaenda vice versa, nyuma mbele, mbele nyuma. Alafu kuna mambo ya msingi sana ambayo wewe unatoa ule msingi wake. Shida. Swala la wewe kunipenda mimi, si nimeshakaa kitako na nimeshakwambia wewe? Si tumeongea? Au unahitaji mimi nikuongopee?
Usiseme hivyo Somba. Mapenzi hayachagui mkubwa wala mdogo. Mapenzi ni hisia. Sasa mimi nabaki nashindwa kukuelewa kabisa. Somba, nielewe basi. Kuwa tulizo la moyo wangu. Hem, jaribu kunionea huruma mimi. Hasa kwa nini nifiche hisia zangu?
Ingali wewe ni mwanaume ninayetokea kukupenda na ninayekupenda kwa dhati. Somba, mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Ninavyokuambia nakupenda, nakupenda sana tena namaanisha. Somba, unafeli wapi?
Ngoja nikupe mfano hai ambaye nahisi inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Siku zote mkulima ambapo analima shamba lake na uchukua mbegu ukipanda, huwa anategemea apate mazao. Sijui unatambua hivyo? Hivyo basi, mimi hapa unavyoniona sina hadhi ya kuwa na wewe, wala wewe huna hadhi ya kuwa na mimi. Cha msingi kitu ambacho naweza nikakusaidia kutafuta mtu ambaye unaendana naye na sio mimi. Hivi wewe mimi nitakupeleka wapi, mtoto mdogo mno wewe?
Somba, huyo mtoto mdogo mimi unaweza kanizaa ama unamaanisha nini? Mtoto mdogo kipi ambacho sikijui? Kipi ambacho sikijui mpaka sasa? Ndio, kipi ambacho sikijui? Au sijakamilika unavyoniona kama wanawake wengine hapa kijijini?
Astaghfirullah razim. Ai. Mwisho sasa hapa tutaenda tutatoka nani?
Somba, unaenda wapi sasa ingali nimekuja kwako? Somba. Sawa.
Jada. Wewe Jada. Wewe msimama hapo.
Jamani, kulikoni bibi wewe kuniita kama muuza vyombo aliondoka na chenchi yako?
Yote yawezekana. Ah, bibi wewe, mrembo wewe, kiumbe cha Mungu. Kitu gani kimekufanya unizibe mdomo nji nisiongee kuhusu moja yanatokea hapa kijijini? Kitu gani?
Nana, sifa mwanadamu ameumbiwa kuongea. Hivyo kwa ushauri wangu mimi, wewe ukiwa miongoni mwao, hebu jaribu kutumia mizani ya mazungumzo yako ili kuleta maana.
Jada, mizani ya mazungumzo yangu haiwezi kuwa sawa kamwe endapo nitayafumbia macho yale maovu yanayoendelea hapa kijijini. Haiwezi.
Sikiliza nikwambie Nana, mfupa uliomshinda fisi sidhani kama wewe binadamu utauweza, ila mzunguko wa dunia ni muhimili wa jua, na wengi wanaolia sio kwamba wanatamani kulia tena. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa heri.
Tala, karibu.
Safari ya wapi? Na mbona uko mbio mbio sana?
Hapo unavyoniona naelekea kwa Somba. Kuna vitu nataka nikamuulize. Kuna vitu havijakaa sawa, sivielewi kabisa.
Ni vitu gani hivyo?
Imeshapita wiki mbili toka mume wangu amesafiri, na alivyokuwa anasafiri hatukuwa na maelewano mazuri mimi na yeye. Sasa hivi kwenye kijiji chetu kuna vifo vingi sana vinatokea, hasa vya watoto wa kiume. Jana tu kuna maiti imekutwa hapo, na kipindi yule askari alivyokuwa anafunua ule mwili, kuna dada alihisi kama ni mume wangu.
Hivi unahisi ukienda kwa huyo Somba hadi atakusaidia? Alafu unataka kuniambia mume wako wewe kafariki?
Sina uhakika kwenye hilo.
Hivi kwa umri uliofikia na kwa mambo uliopitia, ina maana bado unawaamini sana hao wanaume na kuwapenda?
Tala, kwa nini unaongea hivyo?
Isiwe kesi.
Mama Tala, nisaidie.
Wewe mtoto. Wewe binti. Jamani, ametokea wapi?
Nisaidie mama Tala.
Jamani, katokea wapi mtoto? We binti. Mungu wangu. Hebu nisaidie jamani. Na hili lipite jamani. Jamani.
Nisaidie mama Tala. Nisaidie mimi nakufa.
We binti.
Nisaidie mama.
Wewe. We binti. Jamani. Ametoka wapi? Umetokea wapi lakini? Jamani. We binti. Mungu naomba unisaidie. Naomba unisaidie Mungu wangu. Kwani jamani umetoka wapi mpaka umekuja kuangukia hapa? Eti we binti. Una nini? Kwani wewe mtoto.